Naomba unisikilize kwa makini hapa. Huyu ni mteja wangu ambaye tulianza kufanya kazi kwa mara ya kwanza, amenitafuta kwa ajili ya kutengeneza logo. Umenielewa vizuri? Baada ya kumtengenezea logo akasema kwamba nahitaji unitengenezee opening ya logo yangu. Nikamtengenezea opening hii hapa. Hii ndio ilikuwa opening ya logo yake. Tumetoka hatua ya kwanza kutengeneza logo, tumekuja hatua ya pili ya kuweza kutengeneza opening ya logo yake. Baada ya hapo akaja akahitaji huduma ya kutengenezewa logo animated watermark. Ni hii hapa, logo animated watermark. Hii ni hatua ya tatu. Kwa hiyo nimeanza naye kwenye logo, nikaja kwenye opening au intro, nikaja kwenye hii watermark, logo animated watermark. Kwa hiyo ni jinsi gani ambavyo unapokuwa unataka kujifunza ujuzi, sawa? Unapokuwa unataka kujifunza ujuzi, hakikisha unajifunza kwa kiwango ambacho itakuwezesha au utakuwa na uwezo wa kutoa complete, yani huduma complete. Uwe full package, yani usijifunze kitu kimoja kimoja. Kujifunza vitu complete inakusaidia wewe kuweza kuingiza kipato. Mteja mmoja tu anaweza akaja kwako, lakini ukapata fedha au pesa ya kutosha. Si unanielewa vizuri? Lakini kama mtu unakuwa tu na uwezo wa kutengeneza logo peke yake, maana yake huyu mteja mimi ningeshamkimbiza tayari, angeenda kwa watu wengine. Lakini unapokuwa full package, unajifunza ujuzi katika kiwango ambacho ni toshelezi, inakusaidia kuingiza kipato kikubwa. Yaani ndani ya mwezi unakuwa unajikuta unaingiza kipato kikubwa sana, hata kama utapata wateja watatu. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo designer wakubwa wanaingiza kipato kizuri. Kwa hiyo hakikisha unakuwa unajifunza skills kwa kiwango ambacho utakuwa na uwezo wa kutoa huduma full package. Nafikiri utakuwa umenielewa. Asante sana, karibu tena next time. Bye bye.